Masika, watu wote ambao tupo kwenye magari tutashuka. Masika ni pale roundabout ya kuingia mjini. Watu wote tutashuka kwenye magari yetu na tutaanza kutembea kwa miguu kuelekea eneo la tukio, na tukio letu litafanyika mjini katikati, stendi ya zamani. Tumeamua kufanya mjini katikati ili Morogoro nzima ione kile ambacho wanasimba tunakifanya. Mtu anayetoka Kilakala akipita pale katikati mjini anaona mnyama anafanya jambo lake. Mtu anayetoka Sabasaba akipita pale mnyama anafanya lake, anayetoka Kihonda hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakaa mjini katikati, stendi ya zamani, kufanya jambo letu pale. Kwa hiyo tukifika Masika, watu wote kwenye magari tunashuka, tunaanza kutembea kwa miguu. Pale Masika kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza ambapo yatagawanyika makundi mawili. Barabara ya kwanza ambapo inaelekea moja kwa moja mpaka stendi ya zamani itaongozwa na Faida. Tunatembea kwa miguu kwa maandamano, tukiimba na kucheza mpaka stendi ya zamani. Barabara ya pili ni barabara ya Makongoro ambao unapitia Kaumba unakwenda mpaka soko la Mawenzi, moja kwa moja mpaka stendi ya zamani. Tunakutana wote pale kwa pamoja kwenda kufanya jambo letu. Tukifika stendi ya zamani, kama kawaida, tunafanya hamasa zetu hapo, tunazungumza mawili matatu, na baada hapo chombo inanyanyuka kuelekea Mikumi kwenda kufanya utalii na kwenda kucheza mechi yetu ya kila. Unacheza mechi pembeni amekaa tembo, amekaa twiga, ndio maana ya utalii. Tutacheza mechi yetu ya kirafiki hapo Mbugani Mikumi, na baada ya mechi tutarejea Morogoro mjini na moja kwa moja tutaelekea stesheni Kihonda na kurejea Dar es Salaam. Kwa ujumla ni kwamba tukio la Morogoro linakuwa limemalizikia hapo. Hiyo itakuwa ni tarehe 24. Kwa hiyo wanahamasa wote tunakwenda na kurudi siku hiyo hiyo, lakini kama utataka kulala Morogoro unaruhusiwa kulala, lakini usitusingizie Simba tumekulaza Morogoro. Kuna wengine wana mipango yao wanaipitishia humo humo. Tupo kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba, kumbe wenzako tumerudi. Sasa wewe kama unalala sema tu unalala Morogoro, una mipango yako. Sisi tunarudi siku hiyo hiyo kwa sababu SGR ipo hapo Morogoro kuturejesha Dar es Salaam. Around saa 3 tuko mjini hapo mpaka saa 4 saa 5 kila mtu ameshaingia kwao. Tumemaliza uzinduzi wa wiki ya Simba. Hiyo ni tarehe 24. Tarehe 25 itakuwa ni mapumziko, maana kashikashi ya Morogoro ni nzito kidogo. Tarehe 26 itakuwa ni siku ya draw. Safari hii katika wiki yetu ya Simba tuna Shabiki Day, tuna siku maalum ambapo tunayakutanisha pamoja matawi ya Simba nchi nzima na kucheza shindano maalum. Ni Simba Week Bonanza, ambapo matawi yote ya Dar es Salaam na matawi yote ya nchi nzima yatakuja kushiriki katika mechi mbalimbali. Bonanza letu litafanyika katika uwanja wa Mwembe Yanga hapo Temeke kuanzia asubuhi mpaka jioni. Katika tamasha hilo kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na michezo ya kinadada na Kutakuwa na mechi za matawi mbalimbali. Hivyo basi, tawi lolote ambalo linahitaji kushiriki kwa kuleta timu wajiandikishe, tatoa utaratibu maalum, wajiandikishe kwa ajili ya kushiriki katika tamasha hili ama katika bonanza hili, na zitakuwa ni mechi za watu saba saba. Na nichukue nafasi hii kusema kwamba kila tawi lilete wanachama ama mashabiki wake, usichukue watu kutoka sehemu nyingine.